Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. E bana, niko mitaa ya Nacoz hapa, nimekuja kumwona boxer hatari sana yani katika mabondia ambao wapo kwenye prime katika kipindi hiki cha sasa. E bana, nadhani unamuona au unamsikia Oscar kutoka Nacoz. E bana, ndio huyo hapa kama unavyomuona. Lengo na madhumuni tumekuja hapa kupiga stori mbili tatu kuendana na mchezo uliochezwa pale maeneo ya Makumbusho Kijitonyama, kati yake na bondia Tony Rashid kutoka kule kwa Mbezi kwa kocha Moma, yani Mbezi Boxing Connection. Mchezo ule kusema kweli ulikuwa uko freshi, lakini kuna maneno mawili matatu nahitaji kuyapata kutoka kwake kwa sababu sometimes upande wa Nacoz na wao vile vile waliuona mchezo ambao uko tofauti kama wao au vipi, ili tuweze kusikia na kupata kilicho bora zaidi kwa maslahi ya mchezo wa ngumi. Mambo vipi?
Swali kiongozi.
Nakuaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Hebu tuambie mchezo jinsi ulivyocheza, jinsi na matokeo ya maamuzi ya majaji, una kipi cha kuambia wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi, kwa sababu sikupata chance ya kuonana na wewe baada ya fight, umeona, na kabla ya fight, kutokana na kwamba mlikuja na dabi kubwa sana pale, mashabiki walikuwa wengi, nini, vurumai ikawa kubwa, sio ibidi nikutafute sasa tuuzungumzie mchezo jinsi ulivyocheza.
Ha, kabisa. Eh. Ah, kabisa. Ah, kabisa kiongozi. Sawa sawa.
Hebu tuambie.
Ah, kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, fight nzuri na ukubwa umeonekana, au sio bwana? Tony Rashid ni bondia mkubwa, ni bondia mzuri, mkali, ila mimi bado naamini kwamba ni mzuri zaidi yake, sio yeye tu. Hata Fadhili Majiha mimi naamini ni mzuri zaidi yake, hata mpige Manny Pacquiao. Mimi naweza kufanya kazi na yeye na watu wakaamini, kwa sababu sinaga kazi mbovu kama naye alivyokuwa hana kazi mbovu, na mimi nawapenda watu ambao hawana kazi mbovu, au sio bwana? Kuhusu Tony, mchezo ulikuwa mzuri, watu wameenjoy fight, lakini ambacho mashabiki wa ngumi ambao sio timu Tony, sio timu yangu, watu ambao wanapenda ngumi hawakutegemea kwamba dabi ingekuwa vile, kwamba 1-2 kutoka na weakness kwa kibao, lakini kwa sababu mimi ndo champion wa kweli, weakness zipo, sio kila mtu mimi matatizo yangu ayajue, au sio bwana? Mimi hata kama niko nimekatika mkono mmoja lazima upigane, kwa sababu ni professional boxing, lazima umalize mikataba ya watu, hii ni mambo makubaliano. Injury za kwangu mimi sio nini, kwa Tony usikinazo, kaja alikuitrain, kaja akaonyesha kwa mashabiki wake, mapromota muda wote, saa yote, mkija niko fiti kama chuma anytime. This is Nacoz.
Vizuri sana.
Ya tunaga jambo dogo.
Safi, vizuri. Hebu tuambie kwanza ule mchezo jinsi ulivyocheza. Unaonaje? Unaridhika na maamuzi ya majaji? Kwa sababu kwanza mchezo kuendana na jinsi ulivyokuwa umekuja na watu walivyokuwa wamekuja kwa idadi kubwa ya watu hawakutegemea kama ungecheza vile. Hebu tuambie jinsi ulivyouona ule mchezo, ilikuwaje?
Ah, kabisa.
Kitu gani ambacho unaona kwamba kilikuwa kikwazo kiasi cha kwamba ukacheza mchezo yani tofauti na ulivyokuwa umekuja?
Kwa sababu Tony alikuwa anaamini kwamba mimi ni bondia bora zaidi ya Bongani, zaidi ya Sabelo, au sio bwana? Na ndio maana kaweza kujiandaa zaidi, ila kwa alichokiandaa kikubwa sidhani kama alikuwa kaandaa kuja kupata KO kwangu. Yaani alikuwa ka train aje kucheza tu raundi ziishe ascore basi, kwa sababu angeforce KO kingemkuta kitu kibaya, afu mimi nilikuwa sina cha kupoteza. Yeye ni bingwa zaidi ya miaka 3, mimi underdog tu. Na hata Fadhili Majiha anamwambia wewe kwako sina cha kupoteza kaka. Mechi ikiwekwa muda wote saa yote mapromota atie hela na bondia yote Tanzania ambayo uzito wangu. Sasa hivi nimepanda niko kwenye featherweight hapo, nikishuka niko kwenye super bantam. Bondia yote saa yote niko fiti kama chuma. Yeah.
Vizuri sana. Vipi, unaonaje boxing yetu kwa sasa na ushindani wa boxing yetu kwa sasa katika weight mbili ulizotaja ambazo unacheza katika super bantam na featherweight, unaonaje yani boxing yetu jinsi ilivyo na changamoto zake? Kwa sababu ukiangalia super bantam na featherweight hapo kuna Nasib Ramadhani, kuna Tony Rashid, kuna Juma Ramadhani Choki, bana, kuna Fadhili Majiha, Saidi Bakari Bwanga, bana, kuna vyuma, kuna Saidi Mkola, umeona eh.
Yeah. Fadhili mwenyewe Choki. Saidi Bwanga, Saidi Mkola, yeah. Yeah. Na ndio maana nachoweza kuambia mimi boxing nimeanza toka na kilo 29, kilo 30 mpaka hapa nilipofikia, na hapa sio kama mwisho, au sio bwana? Wenyewe wanakwambia afe Masai afe punda, lakini mzigo lazima ufike, au sio bwana? Sina mengi ya kuongea, afu kama mnavyojua Nacoz wao na biashara zao, sisi Nacoz na biashara zetu, au sio bwana?
Ina maana mapromota njoeni sisi kwa biashara zetu, sio biashara zao. Tony kashinda, ila bado siamini kama kweli anaweza kwa biashara zaidi yangu mimi. Hata Fadhili Manjia ashinde, hawezi, sidhani kama anaweza kwa biashara kama mimi. Kwa hiyo mimi biashara yangu ninavyoifanya as mimi, ndio maana mimi nachukiaga sana nikiwa nimepoteza mechi nje ya nchi kuliko Tanzania, na nyuma mara mbili yake, ila kwa sababu najua tu ardhi ya nyumbani, majaji wa kwenu sio nini, huwezi kupoteza mechi. Ndio maana nachowaambiaje, sisi kama sisi natakiwa tuoneshe kwamba Tanzania kweli kazi ipo. Na mimi mtu asije na akili ya kuna akili kwamba nitakupiga kiolo ndio ya kwanza. Mwili wangu kama unavyoona mdogo. Wewe utasema sijui, si naweza, so level yako, so nini, sawa. Ekeni kazi tuone. Tony bado hujaona mapromota muda wote saa yoyote. Niko fiti kama chuma, timu yangu Nacoz Camp, kocha wangu la Majaa, tuko fiti kama chuma.
Nzuri sana.
Yeah.
Vipi pale katika fight mko mnacheza hakuna faulu yoyote ambayo unaweza kusema kwamba hii pengine kulikuwa na faulu ambazo zilichezwa zilisababisha na marefari au majaji hawakuona au hawakutendea haki au zilisababisha kukuletea athari kidogo?
Pongezi kubwa kwanza kwa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, marefali, manani, yani hawana baya. Walikuwa wako fair, wamefanya kazi vizuri wao, wanadamu, mapungufu ya kibinadamu yapo. Au sio bwana? Kwa wanalala wanaamka kama mimi bondia ninavyolala ninavyoamka, leo niko poa siko poa. Kwa hiyo naona wao binadamu, kwa matokeo yao siwezi kuyapinga, siwezi nini. Jaji ashaamua, ameamua Tony kashinda. Ndio maana hizi mechi kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna draw na marudiano pia yapo, au sio bwana? Ila kama ikiwekwa kazi kazi, saa yoyote, muda yoyote, promoter yoyote wasiogope, niko on kabisa, waje na kozi, wakutane na uongozi na bondia yoyote Tanzania.
Nzuri sana. Vipi champion wetu katika uzito wenu sasa, jinsi ambaye tunaweza kusema ndio yuko juu kwa sasa, Fadhili Manjia, bana wamuita stopa. Vipi unamzungumziaje na huyu anayefuata katika uzito wenu ambaye na mwenyewe yuko juu, nasema nani? Ibrahim Mafia. Toka hapo tunakuja Juma Ramadhan Choki, kwa sababu tukisema Fadhili Manjia ana nyota 4, tukija Ibrahim Mafia ana nyota 3 katika uzito wenu. Tukitoka hapo tunakuja nani, Juma Ramadhan Choki ndio ana 2.5. Unaona maana? Vipi unawazungumziaje hao? Kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu, unawazungumziaje hao na jinsi unavyowaona?
Yaani in short tu kimichezo yetu bondia utakiwi kwamba kujishusha mbele ya mwenzako, yani aziwao wako juu, waache endelee kuwa juu, au sio bwana? Boxing ndio iko hivyo. Sababu watu wamefanya biashara yao ili watu wawe juu, kwa sababu mchezo tunapigana, mwisho wa siku tupate maslahi. Hongera sana kwa Ibrahim Mafia na timu yake, hongera sana Fadhili Manjia na timu yake, hongera sana kwa Juma Choki na timu yake, na mimi pongezi kubwa sana kwa kapteni wangu Mfaume Mfaume, kocha wangu la Majaa, timu yangu Nacoz Camp, kwa sababu tuna vizazi zaidi ya 100 ambao tunaviendesha sisi kama sisi, au sio bwana? Tunahitaji support kubwa na tumejitahidi sana hizi ngumi kuziinua na kuwaonesha ngumi ziko vipi, au sio bwana?
Ndio.
Hongera kwao. Mimi kazi kama zikiwekwa muda wote, saa yote niko free kufanya kazi nao.
Asante sana. Oh. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nilikuwa nikiongea na Oscar, bondia hatari sana kutoka Nacoz, na hiyo ripoti kutoka kwake kama tulivyoipata kutoka kwake kuelekea mchezo aliocheza baina yake ye na Tony Rashid. Anasema hivi, mjiandae muda wote, wakati wote, saa yoyote, yuko fiti kama chuma. Eh bana, asante sana. Au sio bana?
Pamoja kaka.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam, karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika, wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.